Bwana Yesu apewe sifa. Jioni ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na nguvu zake ambazo ametupa, ambazo amefanya tukaweza kupata siku ya leo. Imegharimika mkono wake na nguvu zake kuweza kupata siku kama hii. Jioni ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naitwa John Kishumbi. Niko hapa kwa sababu ya neno la Mungu ili tuweze kuomba kwa sababu ya maisha yetu. Mungu wetu ndiye upendo. Leo ilikuwa siku ya Valentine na ni vyema sana tukaweza kuweka Mungu mbele kwa shughuli zote ambazo tunazozitenda, kwa sababu Mungu wetu ndiye tumaini letu na ndiye tegemeo letu katika maisha ambayo tunayoishi, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye anayeweza mambo yote. Na bila kupoteza wakati, unaweza ukanipata kwa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, TikTok pamoja na mtambo ule wa X, na Mungu wa mbingu atakubariki katika jina la Yesu. Enda uandike John Kipawa na utaweza kunipata hapo katika jina la Yesu, na Mungu wa mbingu akutende wema. Jioni ya leo nataka tuangalie neno la Mungu kwa ufupi na ili tuweze kuomba, na najua kwamba Mungu wa mbingu atakutenda wema kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu na anatupenda zaidi, na ndiye huwa anatuleta hapa ili kila wakati tuweze kubarikiwa zote kwa pamoja. Na katika kitabu cha Matthew 16, Mathayo 16 mstari wake wa 14, neno la Mungu linaongelea kuhusu wakati mmoja Yesu Kristo akawauliza wanafunzi, mnapokuwa mnanitazama huwa mnaona mimi ni nani? Hilo ndilo swala aliloliuliza wanafunzi wake, na wengine wakakuwa nasema ya kwamba huwa tunaona kana kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji. Wengine wakasema huwa tunaona kana kwamba wewe ni Elia, huwa tunaona kama wewe ni mmoja wa manabii. Wengine huwa wanasema mambo tofauti. Bwana aweze kupewa sifa. Na jioni ya leo ninataka tuanze kufikiria kwamba je, Wakristo wa leo ama watu ambao Mungu amewateua ama ametuvalisha ili vazi la utakatifu, huwa tunafikiria Yesu ni nani? Na wengi wetu huwa tunaamini vitu ambavyo ni tofauti. Wengine tunaamini ni kana kwamba hatuamini. Tuko 50-50 kwa shughuli ambazo tunaamini Kristo nazo. Na jioni ya leo ni vyema sana tukaweze kujua ya kwamba kuna mtu ambaye aliyekuwa anaitwa Simon Petro. Yeye akajibu kwa ujasiri, Bwana aweze kupewa sifa. Akamwambia kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akajibu kwa ujasiri, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Hata sasa hivi tunafaa tufahamu vyema na jinsi ambavyo inavyofaa. Tunafaa tuwe na ujasiri kwa kuamini Kristo. Tuache wasiwasi kwa yale mambo ambayo tunayoyaona. Tujibu kwa ujasiri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Hivyo ndivyo itakavyobakia. Upendo wake Yesu Kristo sio upendo ambao ni wa nusu nusu. Yeye alitupenda kwa upendo ambao si wa kukatika, na bado tunaamini nusu nusu, bado tunaamini kwa wasiwasi nyingi. Kile ambacho ni cha maana na ni cha muhimu, wacha kuwa na wasiwasi kwa shughuli ambazo wewe uko nazo. Wasiwasi ni kitu kibaya sana. Wakati mmoja Yesu Kristo alipokuwa basi akitembea katika juu ya maji, Petro naye akaanza kuchukua ule mfano na akamuuliza, naweza kuja? Lakini Petro kwa kuanza tu safari yake, kwa sababu alikuwa na wasiwasi nyingi, kuanza tu safari yake tu hivi akaanza kuwa na wasiwasi, na alikuwa ameanza vizuri. Ile wasiwasi ambayo alianza ikamfanya aanze kuzama. Mungu wetu anataka tuamini na tuamini kwa mioyo yetu yote, tuamini na tujue ya kwamba yeye upendo wake basi ama wokovu wake, kumjua yeye kunahitajika. Tujibu kwa ujasiri, mioyo yetu tuwe na ujasiri. Haijalishi hivi leo watu wengi wamekuja kwa mambo ya uongo, watu wengi wanaonesha picha ambayo ni tofauti kwa Jinsi ambavyo Kristo alivyo, lakini cha muhimu na cha maana tujibu kwa ujasiri, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, na tutakapofanya hivyo tutaokolewa kwa haki, tutatakasika jinsi ambavyo yeye mwenyewe ametumia huo mfano na akatuokoa akatupa uzima. Huu ni wakati ambapo tuamini kwa mioyo yetu yote, tuamini Kristo kuwa yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, na tutakapofanya hivyo basi wokovu wake Kristo utaonekana katika maishani mwetu. Tutaokolewa na tutoke kwa dhambi kabisa. Tutaokolewa na tutoke katika dhambi kabisa, na sababu tumewacha kuwa na roho ya wasiwasi, tumewacha kuwa na roho ya kutetemeka, tumewacha roho ya kufikiria huyu ni Yohana Mbatizaji, huyu ni Eliya, mara tunafikiria ni mmoja wa manabii. Hivyo ndivyo tunafikiria. Tunafikiria saa zingine ni mtu kama sisi, tunafikiria vitu tofauti, lakini sasa ni wakati ambapo inafaa tufunguke macho, tufumbuliwe, tukubali ajifunue katika maishani mwetu, na ili tuweze kufahamu yeye ni nani katika maishani mwetu. Jioni ya leo tunapoenda kuomba, naomba wazazi wetu wa kiume na wa kike tuweze kuelewa Kristo ni nani, tuweze kuelewa yeye ako namna gani, matendo yake ni aina gani, na tutakavyoelewa hivyo basi tutaweza kutoka kwa utumwa ule ambao basi tuko nao. Tunajaribu mambo mengi, lakini wasiwasi imejaa katika mawazo yetu, wasiwasi imejaa kwa mioyo yetu, na ndiyo sababu tunapata ya kwamba hatunawiri kwa mambo mengi ambayo tunayoyajaribu, kwa sababu tumejawa na wasiwasi nyingi. Tunamfikiria ni mtu tofauti, ama tunafikiria kwamba ni mtu kama sisi, lakini tunafaa tujue kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, na tutakapofahamu hivyo basi tutaweza kufaulu katika jina la Yesu. Naomba tukaweza kuomba ili basi tuweze kufunguka macho na tuweze kuamini neno la Mungu aliye hai. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, nalishukuru jina lako jioni ya leo. Nasema ni asanti kwa sababu ya wema wako, nasema ni asanti kwa sababu ya pendo lako. Bwana wa majeshi, twaomba tukakufahamu vyema. Bwana wa majeshi, wengi tunasema vitu tofauti. Ulipouliza huwa tunaona wewe ni nani. Wengine huwa tunasema wewe ni Yohana, wengine tunasema wewe ni Eliya, wengine tunasema wewe ni mmoja wa manabii. Lakini Petro akajibu kwa ujasiri, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba tukakuamini jioni ya leo, naomba tukakujua vyema wewe ni nani. Naomba Kristo tukakufahamu vyema. Roho ya wasiwasi inaweza tukose kufaulu, roho ya wasiwasi inaweza turudisha nyuma, roho ya wasiwasi inaweza fanya tukose kufaulu, roho ya wasiwasi inaweza fanya tukose kunawiri, roho ya wasiwasi inaweza fanya tukose kuwa na ushauri mzuri katika mawazo yetu. Roho ya wasiwasi inaweza fanya tuanguke kwa mashimo, lakini ni wakati wako Bwana Mungu, ujifunue kwenye maisha yetu, ujifunue kwenye kazi yetu, ujifunue kwenye shughuli zetu. Baba, ninaombea upendo wako Kristo ulioutoa tangu mwanzo, ukashukia wazazi wetu, ukazukia ndugu na dada zetu, ukazukia watoto wetu, ukazukia nchi yetu, waliofungwa ukawafungulia, walio Bwana wa majeshi wagonjwa ukawaponya. Huu ni wakati wa kuacha wheelchair, huu ni wakati wa kuachana na majaribu.
Ambayo yamejawa hivi duniani, na tufikirie Kristo wewe ni nani, tufahamu vyema kule ambapo tunapoelekea, na tunapofanya hivyo Baba utakuwa umetutendea wema. Na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tuomba na kushukuru. Yesu wewe mkombozi wetu, tukasema amina. 0798567327, 0798567327. Mungu abariki na watende wema zote, tuwe tumebarikiwa. John Kipawa, unipate kwa mitandao yote John Kipawa, na ubarikiwe sana. Kubali kufunguliwa na ufahamu Kristo ni nani katika jina la Yesu, na yeye atakufungua katika jina la Yesu. Barikiwa.